Kusalimia wananchi mpaka kufika kwake kukaa, na yeye inarejea tena na kuja kusalimiwa kwa maandamano. Kwa hivyo hivi ndivyo hali inavyokuwa.
Kabla ya kuwahutubia wananchi waliofurika kwenye kiwanja hicho, Dr. Shein amepokea saluti za heshima ya vikosi vya ulinzi na usalama, huku mizinga 21 ikipigwa kwa heshima yake na kupokea gwaride la vikosi vilivyopita mbele yake kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka pamoja na maandamano ya wananchi.
Bwana ndiye jemedari wa mapinduzi ya tarehe 12 Januari mwaka 1906. Za kati na wilaya ya Kusini, ukifuatiwa na mkoa wa Kusini Pemba na wilaya zake za Chake Chake na Mkoani. Mkoa mwenyeji mkoa wa Mjini Magharibi Unguja ndio, na vyombo vya habari ambao wanatambua kwa kiasi kikubwa mchango wako juu yao. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, tuwapigie makofi. Hawa ndio wanamiliki bandari.
Sherehe hizo zimepambwa na matukio mbalimbali yaliyoonyeshwa na makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kuonesha mbinu za kivita ya namna ya kumdhibiti adui na matukio ya kutumia maarifa wakati wa hatari.
Ni njia ambayo komando anaitumia, na huyu anayeongoza tulo. Mara nyingi tumezoea shughuli kama hizi viwandani huwa zinafanywa kwa mashine maalum au kwa kutumia nyundo, lakini leo komando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanatumia miili yao na mikono yao kuweza kuvunja au kuzipinda nondo hizo. Koplo Ahmed Abdalla Heri yeye anaipinda nondo yenye milimita 10. Private Sweetbert Ebernego Nicodemus amelalia vigae vya chupa na amewekewa tofali tatu kwenye kifua chake na zinavunjwa kwa nyundo.
Mtazamaji, hiyo ni kali kweli kweli.
Hao ndio makomando wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania.
Tuone sasa. Mtazamaji wa ZBC.
Kikosi cha askari wa zamani maarufu Tarabushi zikakonga nyoyo za wananchi waliohudhuria kwa kuonesha mbwembwe za gwaride la zamani lilivyokuwa likichezwa wakati huo.
Hata wakikosea adhabu inaenda kwa askari. Kwa hiyo ameanguka mwenyewe, askari hawahusiki, lakini wanapata adhabu wao.
Gwaride la kimya kimya nalo likawa gumzo katika uwanja huo kutokana na vituko, madoido na umahiri wa kucheza na silaha katika namna mbalimbali. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.